Lakini pia nyinyi ni mabalozi wetu. Waambieni huku, tumieni forum zenu diaspora, kaeni na marafiki zenu, wahamasisheni. Tunataka pia mnapokutana kwenye vikao vyenu vya mwisho wa mwaka, pamoja na kucheza mechi, lakini muwe na forum ya kuwaambia nini kipo Tanzania. Nini sasa serikali inafanya. Tumeanza na elimu ambayo tunataka tuone kila Mtanzania anapata elimu, na kwa hakika tunaenda vizuri. Wazazi wetu sasa wanaanza kuona umuhimu wa elimu, na hasa tulipojitahidi kujenga shule katika vijiji. Sehemu kubwa, kila kijiji tumejitahidi kuwa na shule ya msingi, na jukumu hili tumewapa halmashauri za wilaya nchini kwamba kila halmashauri ihakikishe kupitia mipango yake kila kijiji kunakuwa na shule, ili kumwezesha mtoto huyu anayezaliwa hapo hapo asitembee umbali mrefu kwenda kupata elimu. Na kwa sera yetu sisi, elimu ya msingi ni mpaka kidato cha 4. Huu ni msingi muhimu ambao kila mtoto wa Tanzania lazima asome na afikie kidato cha 4 kama elimu ya msingi. Sasa elimu msingi, kuna ile elimu ya msingi. Hii elimu msingi, lakini kuna elimu ya msingi ni darasa chekechea mpaka darasa la 7. Alafu tuna sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4. Yote hii ni elimu msingi ambayo mtoto wa Tanzania lazima aipate. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameanzisha kampeni toka akiwa makamu wa rais inaitwa kumtua ndoo mama kichwani. Maana yake ni nini? Ni kuwezesha kupeleka huduma za maji kwa umbali usiokuwa mrefu, ambao yote anaweza kaamua kushika ndoo, anakinga maji kwenye bomba, anarudi nyumbani akiwa ameshika mkononi. Sasa kampeni hii inasimamiwa na Wizara ya Maji vizuri tu, na tulichofanya tumeunda mamlaka za maji katika kila halmashauri zinaitwa RUWASA. Kwanza tumewapa jukumu la kufanya tafiti za wapi tunaweza kupata maji kwenye maeneo yote ngazi ya vijiji. Tukipata maji mengi ya kufikia lita 4700 kwa saa, hapo tunaweka mfumo wa maji wa mtandao wa kupita mabomba kuwafuata wananchi. Lakini tukipata less, tutajenga tu vioski, tunaita vilula, kimoja hapa kingine pale, ili wananchi waende kwa ukaribu. Kwa hiyo tunafanya haya na kazi inaendelea vizuri karibu maeneo yote. Tulikuwa na mradi mkubwa sana kutoka Ziwa Victoria wa kupeleka maji ndani, na tumeenda Tabora kwa zaidi ya dola milioni 500, na tunapeleka Sikonge, Urambo, tunapandisha Kaliua, lakini Uyui yenyewe na Tabora manispaa yenyewe. Nzega tumepeleka maji na tumeenda Igunga. Sasa tunataka kwenda Singida, tumefika Shelui, nataka tupandishe ule mradi mlima wa Sekenke, tufike Misigiri Iramba, alafu twende, na kila linapolala bomba tunaenda kilomita 15 kulia na kushoto mabomba. Vijiji vyote vitanufaika na maji kwa umbali huo. Hiyo ndio policy yetu. Wote mnajua kwamba Tanzania tuko kwenye mkakati wa kukuza Kiswahili. Mkakati wa kukuza Kiswahili. Bado tuko na changamoto nyingi tu, lakini tumefanikiwa angalau mikutano ya ndani ya nchi yote inakwenda kwa Kiswahili na imeenda nje. Vikao vya East Africa nadhani watakwenda kukamilisha kesho kutwa, walishaazimia kila kitu, bado kupitisha kwenye sheria yao. Bunge jipya la Afrika Mashariki litakapoanza, nadhani watakuwa wamekamilisha sasa kuanza kwa lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni mbunge kule, ndio. Lakini AU ilishakubaliana kuendesha vikao kwa Kiswahili. Sasa hivi tuna translator kwa Kiswahili. Kwa hiyo sisi tukiamua kuzungumza Kiswahili, wengine watapata kwa lugha zao wanazozitaka. SADC nayo ilishakubaliana. Sasa SADC wameenda mbali zaidi na East Africa. Sasa wanafundisha Kiswahili kwenye shule za nchi za SADC na EAC. Juzi nilikuwa na Mkenya Tunisia, naambia sisi tumesha kule tu Kiswahili, kuna maeneo mengine walikuwa wanasoma Kiswahili, sasa tumelazimisha kote. Burundi wanasoma Kiswahili, iko kwenye syllabus. Kongo wameweka Kiswahili kwenye syllabus. Na nchi kadhaa zinakwenda wanafundisha Kiswahili kwenye syllabus.
Kwa hiyo mkiwa Japan endeleeni kukitangaza Kiswahili. Na hapa kuna redio inaitwa NHK, eh? Inazungumza Kiswahili. Ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio makubwa. Kwa hiyo na nyie pigeni Kiswahili.